Hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna kundi lingine ambalo limeweza kuibuka na kutoka mkoani Kigoma kwenye kambi ya Nyarugusu ambao wanajiita Misso Misondo. Ni wazee pia na vijana ambao wanaonekana ni takribani 6, wanaonekana wakicheza nyimbo za yenye maazi ya rumba, lakini huku wakitaja kwamba Misso Misondo, na watu kwenye kurasa za TikTok wamekuwa wakishare content zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba siku zote unapofanya kitu kizuri kuna watu ambao wanakuangalia na wao wanafikiria kukichukua waweze kukiboresha, kuweza kukifanya zaidi. Ikumbuke Misso Misondo wao pia walianza kutrend kupitia TikTok, ambazo kuna baadhi ya watu walikuwa wanashare kazi zao kupitia kurasa za TikTok na Instagram. Hatimaye zikaweza kufikia watu tofauti tofauti, tukaona hadi Majizo akafikia stage ya kwenda kuwachukua kumleta jijini Dar es Salaam na kuweza kufanya show nyingi. Kwa hiyo tutegemee huenda na hao wanaojiita Misso Misondo ambao wanafanya rumba, na hao huenda kuna kitu kikubwa ambacho watakuja kukifanya, na kuna baadhi ya watu wakaweza kuwaona wakaweza kuitumia kama fursa kwa brand. Kwa hiyo kikubwa tu ni wao kwenda kuendelea kuongeza ubunifu, kwa sababu unapofanya kitu kizuri chenye ubunifu zaidi watu huwa wanapenda. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Kabwema TV, usisahau kuendelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, YouTube, TikTok pamoja na Facebook. Sisi kama Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha habari za kimichezo na burudani pamoja na siasa ambazo zinaendelea nchini Tanzania. Pia mfuatiliaji wetu, tunachokuomba usisahau kuendelea kutufuatilia kwa kuweka notification on, kwa sababu notification on itakusaidia wewe kuwa wa kwanza kupata habari tu pale ambapo tutakuwa tumeshare post ambayo imetokea, kwa sababu breaking news zote ambazo zitakuwa zinatokea muda mfupi baada ya kutokea kwenye mitandao ya kijamii, sisi kama Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kutufuatilia. Asante kwa kuendelea kuwa nasi Kabwema TV kwa mwaka 2024, na asante kwa kutupa support kwa mwaka 2023. Tunahakikisha tutakuletea kitu ambacho ni bora zaidi.